Leo kwenye video hii nitakueleza utaratibu ambao utakuwezesha kufika na kuishi Canada. Wengi wanashawishika kuja Canada kutokana na yale ambayo tumekuwa tukiyasema kuhusiana na Canada kwenye video zetu. Hii ni chaneli itwayo RGS TV, ni chaneli yetu. Tafadhali ubonyeze basi neno subscribe hapo chini wakati ukiwa unaendelea kutusikiliza. Tafadhali fanya hivyo sasa hivi ukiwa unaendelea kusikiliza. Niliongea kuhusiana na mishahara ya kundi la wafanya usafi, watu wakatamani sana kuja hapa Canada na pengine kuishi na kufanya kazi. Sasa kaa kwa kutulia, nitakueleza mambo ambavyo yanakuwa. Ni kweli kwamba mishahara ni mikubwa. Kwa mfano, nikikupa mifano ya ajira rasmi kama udaktari, achana na ile mishahara ya kazi ambazo sio rasmi kama ufanyaji usafi kwenye majengo na maofisi ambayo nilisema mtu anaweza akalipwa hadi milioni 7 au 8 za Kitanzania kwa mwezi. Hapa mshahara wa daktari, wa mtu kama daktari kwa mfano, daktari labda anayedili na mambo ya uvimbe, majipu, saratani, huyu kwa kitaalamu anaitwa oncologist. Daktari kama oncologist kwa mwaka ana mshahara unaofikia hadi milioni saba na sabini, no, milioni 772 za Kitanzania. Ni kama kwa mwezi anapokea kama mshahara wa milioni 64,406,000 hivi na 250 za Kitanzania. Au tuseme kila saa moja huyu mtu analipwa 400,000, kasoro 3,000 hivi, 400,000 kila baada ya saa moja, iwe ni mchana ni usiku, kila saa moja anaingiza shilingi 400,000. Sasa ukiwa Tanzania kwa mfano ukasikia taarifa kama hizi, unawaza tu kwamba labda pengine wewe umemaliza chuo, huu ni mwaka wa 4, serikali haijakuajiri au imekuajiri lakini unatamani mahela kama haya. Sasa wazo ambalo linakuja ni kwamba unataka kuja Canada. Lakini hebu nikukumbushe jambo moja tena. Kuna mtu aliniuliza hili jambo kwenye moja ya comments kuhusiana na kodi. I say hili jambo ni muhimu sana sana. Kodi za hapa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Usione haya mamishahara makubwa, kunakuwa kuna kodi na tena kuna utaratibu madhubuti sana wa kufuatilia kodi. Hakuna mtu ambaye anakwepa, na ikitokea kwamba kuna mtu anakwepa na akajulikana, adhabu za hapa kwa kweli kwa makosa ya ukwepaji kodi ni adhabu kali sana. Tena hasa ikijulikana kwamba ni mgeni, huyo kwa kweli kinachofuata ni kufukuzwa nchini na pengine kunyimwa kabisa tena kuingia Canada. Lakini hata hivyo raia wa Canada wanaona faida, wanaona kabisa faida ya hizo kodi zao. Hapa nilipo kuna ma receipt kadha wa kadha ambayo ninayo ya vitu vya kawaida tu, tiketi za basi, za receipt za vitu vya kawaida kabisa, lakini unaona kodi za pale ni kubwa sana. Ingawa sasa ninachotaka kusema ni kwamba wananchi wanaona faida ya hizo kodi kupitia huduma za jamii ambazo serikali inatoa, gharama za matibabu zinazolipwa na serikali. Mtu unaweza ukawa unaumwa ugonjwa mbaya kabisa ambao kwa kweli ungehitaji fedha nyingi sana, lakini serikali inakuwa ina cover. Lakini pia elimu, shule za huku ni bora sana. Tumezoea kuona kwamba shule za Tanzania zile za private ndio nzuri, lakini huku ndo shule za serikali ni bora, ni shule nzuri. Umeme ni wa uhakika, gesi ya uhakika, maji ya uhakika, miundo mbinu mizuri na kadhalika. Kwa hiyo hata wananchi wanaweza kuona jinsi ambavyo kodi zao zinavyotumika vizuri. Sasa swali hapa ni kwamba unataka kuja Canada inakuwaje? Jambo muhimu sana la kufahamu, Canada sio nchi rahisi kuingia. Labda nikwambie hivi, njia nyepesi sana ambayo utapokelewa Canada ni uje kama mkimbizi. Ukija kama mkimbizi aliyekimbia nchi yake kwa sababu za kisiasa labda, au kwa sababu ya njaa, au kwa sababu ya vita, majanga mbalimbali, utapokelewa kirahisi. Na si hivyo tu, unaweza toka ukapata haki fulani fulani hivi kama raia wa Canada. Lakini ukitaka kuja ili uishi tena ufanye kazi mahali hapa, utahitaji vibali vingi tena na pesa nyingi sana. Tena uwe na mtu wa uhakika sana au taasisi ya uhakika sana ambayo inakukaribisha. Tena kama ni mtu awe na connections za kukuleta. Na wakati mwingine unalazimika uwe na mwanasheria wako pale ubalozini, na hiyo ni hela kumbuka. Ukitaka kuja kuishi ndio kabisa. Achana na ule mtu ambaye anakuja na kukaa siku mbili tatu na kurudi. Hapa tunaongea mtu ambaye anataka kuja kuishi tena na afanye kazi, aajiriwe mahali. Hiyo ndo kabisa sio rahisi tena ukiwa na lengo kama hivyo la kuajiriwa na kufanya kazi. Kwa kweli Canada hiyo ni balaa. Unatakiwa uwe na pesa nyingi sana na connections.
Uwe na connections za kueleweka ili uweze kuja Canada, sio tu kukaa siku mbili na kubali, unataka kuishi na juu yake unataka kufanya kazi na kuenjoy maisha kama raia wa huku. Hiyo kwa kweli unahitaji kujipanga. Sio mtu anaweza kafikiri tu kwamba kuna kazi za ofisi kama nilivyosema, kufanya tu usafi hivi unapokea labda shilingi 400,000 kwa siku, ukaona mbona ni hela nyingi sana, ngoja niende niishi. Si haiwi rahisi hivyo, wala huwezi kuajiriwa. Haya, hata makampuni hayawezi kukuajiri kama huna valid permit ambayo inakuruhusu kuishi na kufanya kazi Canada. Na ukiishi kiujanja ujanja, siku katiwa kwenye 18 za Manjagu, utajuta ni kwa nini ulitoka huko kwenu Mbarali Makete huko kuja Canada. Na tusisahau kwamba hali ya hewa ya hapa ni kitu ambacho ni muhimu sana kukumbuka. Hali ya hewa ambayo ni full baridi, kuna mabarafu, hali ya kuganda. Kwa mfano kuna miezi kama mitano ambayo ni uhakika kwamba hata mbwa mwenyewe athubutu kutoka nje. Ni baridi, ni baridi kali sana. Hiyo sio kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu unaweza kuja hapa afu kabeba ugonjwa kesho yake na usiweze kufanya tena lolote. Ni tahadhari muhimu sana, hasa kwetu sisi ambao miili yetu imeshazoea joto kali katika nchi zetu za kitropiki. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana ya kukumbuka, lakini sisemi kwamba kuja Canada ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Hapana, linawezekana, lakini lina ugumu wake mkubwa sana. Sio swala la kupiga tu simu bana na kuja Canada hivi kama ukaje. Mambo ya visa yale papers ni nyingi, documents ni nyingi, na ni kitu kigumu kupewa visa tena unakuja kuishi na kuja kufanya kazi, sio jambo rahisi sana hivyo kama ambavyo mtu unaweza kufikiria kwa moja niende pale bana, nimesikia tu ukifagia tu barabarani unalipwa shilingi 500,000 kwa siku afu ukaja. Mambo ni tofauti sana kama ambavyo mtu anaweza akafikiria tu kirahisi. Hii mitaa ambayo umekuwa ukiiona imeshutiwa kuanzia kule ndani mpaka nikatoka nje. Humu nje humu mazingira unayaona ni katikati ya jiji la Toronto, Ontario, Canada. Ni moja ya majiji ambayo yameendelea sana duniani. Na ni jiji kubwa sana kama ambavyo nimekuwa nikikwambia. Tafadhali basi bonyeza neno subscribe kama ambavyo nimekuomba pale awali. Hii hapa ni RGS TV na mimi ni Raphael Mtui. Tafadhali gusa neno subscribe. Haikugharimu kitu chochote, haina gharama yoyote. Fanya hivyo, ni support yako kwetu.